Bro, mbona unateseka?
Huyu jamaa anasema alishutiwa 7 times.
Bro, I got shot 7 times.
What?
My ops shot me 7, bro, 7 times with a Glock. Nilishutiwa 7 times and I survived.
Seven times.
Mi ni G, bro. Somebody tried to assassinate me, bro.
What?
7 times I was.
Huyu jamaa anasema anauza udi yake 10,000.
Hii Audi I'm selling it right now at 10,000 Kenyan shillings.
10,000.
Yeah, just to give it away.
I give you now.
Charity. 10K.
Bro, are you serious?
I'm fucking
Huyu jamaa anasema anauza odds. Sure.
Bro, mbona unateseka? Nikikwambia that nilinunua hii Audi through betting tips, unaweza amini? Bro, mi nikikwambia Man City itashinda, itashinda. Nikikwambia Liverpool itashinda, itashinda. So, ukitaka kushika machine kama hii bro, this is my machine, eh?
Bets. You must be fool to believe such nonsense. Guys, kama hujui huyu jamaa anaitwa Thee Cool Kid. Anaitwa Thee Cool Kid, yes. Huyu jamaa anafanyaje? Huyu jamaa anakuja pale kwa mtandao, na kama wewe unakuwa unafuata historia forex, kama wewe unakuwa unafuata hii story ya forex, huyu jamaa umepata na yeye. Huyu jamaa ni jamaa mwenye anafanya tu, let we call it, ni concerts, ni kipindi kipindi. Yaani anafanya vipindi le. Yeah. Yaani anakufanyia kipindi. Yes. Yaani huyu jamaa iko vile anakuja, yaani anakufanyia vipindi ndio muweze kuamini historia yake. Hebu kwanza tuone vile anafanyanga. Hebu sasa muone vile anafanyanga sasa kumotivate watu, kunaza watu, yaani ndio wa believe hii kitu ni ukweli. Hebu sasa, hebu cheki vile anafanyanga majamaa wanaamini hii kitu yake ni ukweli. Hebu watch.
2, 1.
Pasua. Trade hapa hivi Cool Kid. Niko na my G hapa.
Jo, manze hizi bad jo mbaya man.
Hizi bad wala toa form.
Man.
So, naenda kumpea dea bro, iPhone yake nataka ivunje. Akivunja nitampea 70K aende buy iPhone nyingine. Bro, uko sawa na hiyo?
70.
70,000.
Labda uongezee manze ikuwe kitu kama, lazima ikuwe kitu kama 95 hapo juu.
95,000.
95.
Mi sina issue bro, mi ni trader.
Jo. Tenje yangu man nayo. Huwezi hesabu 80 man.
Mi sina issue. Hii ni dea bro, nampea akivunja simu yake nitampea 100K. Mi nimeongeza do sasa.
Juu sasa bro, huyu jamaa siwezi vunja hii na
Na uende loss.
Na isikuwe tu ni vako juu mi nayo nitavunja man.
Bro, si vako, mi naenda kuwekea maziwa.
Aha.
Kapaso. Sawa?
So umesikia amesema so.
Onyesha kama inafanya. Inafanya.
Kapaso, waonyeshe.
Tenje inafanya. Bro.
Tuone, weka kwa screen tuone ikifanya.
Tenje nayo inafanya man. Ndio hii. Tenje inafanya.
Tenje inafanya?
Eh. Mimi nayo siwezi kupima, mi bora unitumie hizo maziwa zangu jo.
Ah, sawa. Bro, maziwa siwezi kosa kukutumia haya.
Ah.
Sawa, 3 2 1.
Pasua.
Tuma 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 bro.
Sasa nimwekee maziwa bro. Challenge amepita.
Tuma.
I had promised. The cash.
Eh. God. Wallahi tuma.
Yes, I think umeona. Na kama wewe unakuanga mjanja, kama uko fiti, kama uko sawa, umeona hiyo ni kipindi. Umeona huyu jamaa vile amemwambia ati atampea do ati kama atavunja hiyo simu yake. Kama wewe uko mjanja na uko kini kabisa, kama uko sawa, umeona hiyo simu vile imeachiliwa chini, ati hata uangushe na nguvu gani. Umeona hiyo simu iangushwa tu polepole ikavunjika, motherboard huko huko, hiyo kitu nini ikaanguka kule na kuuliza, kwani hiyo simu haikuwa na nut? Na simu inasemekana ilikuwa brand.
Hata simu hiyo yako ianguke chini, ushiona moja inatokana hivyo, hiyo ni kipindi re, hiyo ni kipindi re, hiyo ni kipindi. Huyu jamaa anatupima, hii ni kipindi. Sasa huyu jamaa anatuona wajinga, na ndio maana nimekuja kumchanua hapa. Sasa huyu jamaa vile hiyo simu imeangushwa, unaona tu hiyo ilikuwa kipindi, ikaanguka ikavunjika, alafu akamwambia atamugaja do, atampea madoo. Juu amevunja, yani amepita hiyo interview ya kuvunja simu yake. So huyu jamaa yani anataka kutuonyesha yeye ako na madoo, of which but ni sawa, hata hiyo sio issue. Sasa Pako hii alikuwa anafanya ma interview pale, yani akasema ameacquire new car, alafu hii yake alikuwa anatumia Audi anauza 10,000.
Cool Kid are my names, the richest forex trader currently. Wenye wako sahi ni wadogo kwangu. The richest. Na leo nimewaita hapa, actually I've just acquired a new Mercedes. I have this Audi. Hii Audi I'm selling it right now at 10,000 Kenyan shillings.
10,000.
Yeah, just to give it away.
I give you now.
Charity 10K.
Bro, are you serious?
I'm fucking
Guys, hadi mtoto wa class 2, hata mtoto wa class 2 guys, hata mtoto wa PP1, hata mtoto mgani, yani ushiona hata kama kwani ni baiskeli ati 10,000. Akiuliza guy, are you sure? Anasema it's just a charity giving away. Yani anataka kukuonyesha yani ako na bado, ni kama yani anataka kumaanisha anapeana bure. Yani anataka kumaanisha anapeana hizi bado, hizi bangari bure. Kai, hata hiyo sio issue. Sasa huyu jamaa anafanya vipindi vipindi vipindi, walai. Yani huyu jamaa anafanya vipindi zingine hatari sana. Unaona, wacha kwa hii video alikuwa anasema ati anapeana free tips za odds bets, ati akikuambia ni Man U itashinda leo, ni Man U itashinda. Akikuambia ati ni Chelsea leo itashinda, ni Chelsea itashinda kwa dau. Yani akakwambia yeye anakuanga na sure bets, sure bets. Hebu ona hiyo video.
Bro, mbona unateseka? Nikikwambia that nilinunua hii Audi through betting tips, unaweza amini? Bro, mi nikikwambia Man City itashinda, itashinda. Nikikwambia Liverpool itashinda, itashinda. So, ukitaka kushika machine kama hii bro, this is my machine, eh? It's very very simple. Hadi wewe unaweza buy gari yako through kubet tu. Mi nikisema Man City itashinda, itashinda. Nikikwambia Arsenal itashinda, itashinda. So it's very very simple. I don't charge anybody for giving out tickets za betting. It's very very simple, bro. All you have to do is just click the link on my bio right now, join my Telegram channel. Bro, unataka kushika kitu kama hii, angalia vile kitu ni mbichi. Ha? Kitu ni mbichi bwana. So ni very very simple. Ingia kwa Telegram channel yangu bro, mi hufunza wasee kubet. Imagine nawafunza for free. Mi nilishika hii machine. Nitakufunza kubet pia wewe bro, ushike machine kama yako. It's very very simple. Ingia kwa link yangu hapo kwa bio, join my Telegram channel. From there bro, nitakupea betting tips.
Guys, I think umeiona. Wewe, hebu nikuulize. Hebu nikuulize. Kama huyu mjamaa hatupimi. Tuambiane ukweli hapa sasa majamaa. Tuambiane ukweli sasa. Hapa tuambiane, mafans tuambiane ukweli sasa. Wacha nikuulize. Wewe hata ukiwa na ati uko na mahali unajua ati unatoa pesa, utaambilia watu kwa mtandao kweli? Nianze kukuambia najua nini, najua nini. Mbona nisiambie watu wa kwetu? Huyu jamaa anatupima sana. Alafu anakuambia kama uko interested, just click the link on his bio, Uende pale kwa Telegram. Hebu ona. Anakuambia uklik hiyo, uende pale kwa Telegrams yake, hapo ndo atakufunza vile hizo tips ziko na sure bets hizo akupea. Wadau, huyu jamaa anakupima, anakupima na anasema is for free. But lakini ukiklik hapo uende kwa bio yake, uende hapo kwa hiyo Telegram, mambo itachemuka. Hapo ndo utaambiwa tuma the registration fee hivi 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 hivi. Guys, mi sina lawyer lakini lazima niwachanue. Lazima niwachanue. Huyu mjamaa wenye anapima maybe ni mafala. Mtu anascamiwa ni huyu mjamaa, maybe akuwe fala. Huyu mjamaa, lakini hata issue si huyu mjamaa. Mwenye anascamiwa ndo fala. Au kama mtu huyu anakuonyesha ati anatengeneza ma millions, alafu akikuitisha registration fee ya thao unamtumia. Wadau, acheni kuniangusha. Msiniangushe tena. Nitakasirika, msiniangushe tena. Lakini anyway, we kama unataka kuomoka haraka, it is okay. Enda uscamiwe huko, uliolie, alafu life iende mbele. Mimi nasemanga sina lawyer, lakini lazima niwachanue. Mimi niite Thee Popcity. Till next time. Bye bye. Inshallah.